Muda umesogea kwelikweli, na tunaanza pia na taarifa ambayo si nzuri kwa wadau wa michezo, ambayo hii inamuhusu mdau pia wa michezo hapa nchini Tanzania, ambaye huyu pia ni mdhamini wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa GSM. Amepatwa na msiba, amefiwa na baba yake mzazi mapema hii leo, na taarifa imeweza kutoka akieleza kwamba mzee Saidi Mohamed ambaye ni baba mzazi wa mfanyabiashara Ghalib Saidi Mohamed GSM amefariki dunia alfajiri ya leo Machi 1, 2022 na atazikwa leo saa 10 jioni kwenye makaburi ya Kisutu, Dar es Salaam. Marehemu mzee Saidi ni mfanyabiashara wa muda mrefu Tanzania, ambapo alianzisha biashara ya kwanza mwaka 1955 kwa kuuza bidhaa ndogo ndogo pale Tanga, lakini baadaye alihamia kuuza nguo na kuhama kutoka Tanga hadi Songea ambako alijitanua katika kilimo cha korosho ambacho familia yake imekiendeleza hadi leo. Marehemu mzee Saidi alistaafu mwaka 96 na kuruhusu kizazi kilichofuatia kuchukua usukani wa kila siku wa biashara na kuamua kuweza kuhamia Dar es Salaam na kuwa wasambazaji wakubwa wa mazulia ya PVC ndani ya Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo tumempoteza baba wa GSM hii leo na atazikwa majira ya saa 10 jioni makaburi ya Kisutu Dar es Salaam. Taarifa iko hivyo. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele mzee Saidi Mohamedi ambaye ni baba mzazi wa GSM. Lakini leo kunako NBC Premier League kutakuwa na mtanange mmoja tu ambao utaweza kuwakutanisha Azam FC wanalambalamba hawa kutoka Dar es Salaam wakipiga dhidi ya Wagosi Wakaya wajaleo kuondoka Majaliwa kutoka Tanga, wamesafiri kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo ambao unachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba lile la Chamazi ama Chamazi Complex, ndiko ambako mchezo huu utapigwa majira hayo ya saa 1 kamili za jioni. Hiyo ni upande wa NBC Premier League, mechi pekee ambayo tutaweza kuishuhudia hii leo. Lakini leo kunako EPL kule kwa wenzetu barani Ulaya, Burnley watakutana na Leicester City majira ya saa 5 dakika saa 5 kasorobo, kwa maana saa 4 dakika 45. Wakati leo kuna mchezo wa FA kule kule England, Peterborough United dhidi ya Manchester City wataweza kukutana, wakati ambapo Crystal Palace watavaana na Stoke City. Middlesbrough watakutana na Tottenham Hotspur, na hii ni michezo ya majira ya saa 4 na nusu. Hii ya Crystal Palace ni saa 4 na nusu, lakini saa 4 na robo ni Peterborough United dhidi ya Manchester City na Middlesbrough dhidi ya Tottenham Hotspur itakuwa ni saa 5 kasoro dakika 5 usiku. Lakini upande wa Championship Cardiff City na Derby County wataweza kuvaana majira saa 5 kasoro robo, michezo hiyo ya leo. Kwa hiyo ni kwa uchache sana, naamini tukikutana kwenye kipindi cha Sports Empire kuanzia majira ya saa 1 dakika 30 mpaka saa 2 dakika 30 za usiku, pale ndo tunajimoya moya na kuweza kujiachia kimichezo zaidi. Kwa hiyo kunakuwa na undani wa taarifa za kimichezo. Lakini wakati huo Manchester United inajiandaa kulipa kitita cha shilingi euro milioni 100 kumsajili mshambuliaji Mnigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 23 kutokea Napoli. Na Manchester United pia inaonyesha nia ya kumtaka kiungo Mreno wa Sporting Lisbon Joao Palhinha akiwatuma mara nane msimu huu tu, ikiwatuma mara nane msimu huu tu wataalamu wake wa vipaji kuweza kumwangalia. Klabu ya David Beckham inayoshiriki ligi kuu ya Marekani ya MLS Inter Miami itafanya kila linalowezekana kumsajili Lionel Messi iwapo mchezaji huyo wa kimataifa Argentina ataamua kuondoka PSG mapema msimu huu. Itakuwa rahisi kwenda Inter ama ataendelea kusalia PSG ama vipi kuhusiana na Barcelona? Ndo basi tena.
Ama inakuwaje? Real Madrid inatarajia kwanza kukamilisha mpango wa kumsajili mshambuliaji Mfaransa Kylian Mbappe kutoka PSG kabla ya kuanza usajili wachezaji wengine au kuwaongezea mikataba wachezaji waliopo. Wanaanza kwanza na Mbappe. Kwa hiyo wa kwanza ni yeye, afu wengine watafuatia, wasubiri kwanza. Lakini winga wa England Bukayo Saka yeye anaeleza kwamba ana furaha licha ya ripoti kusema kuwa nyota huyo mwenye umri wa miaka 20 amesimamishwa kwa sasa mazungumzo ya mkataba wake mpya, ila inaelezwa kwamba furaha anayo. Kwa hiyo aliokuwa anahisi kwamba huyu bwana huenda akaondoka Bukayo Saka, furaha anayo ndani ya Arsenal. Bwana, mimi nikushukuru, tumekuwa sote ndani ya Morning Breeze. Nimekupa hiyo tu michapo kwa uchache sana ya kimichezo, kwa sababu itakapotimia majira ya saa 1:30 tutakutana.